Kama umepitapita kwenye mitandao ya kijamii special TikTok na mitandao ya kijamii kama Instagram na vitu kama hivyo, umekutana na clip ambazo pia zikisambaa zikimuonyesha jamangu ambaye pia niko naye hapa, ambaye amekuwa akionekana akisaidia baadhi ya watu ambao wanapambana barabarani kule na vitu kama hivyo. Ni nadra sana kumwona mtu kama huyo ajitolee hivyo, aingie barabarani, aende kusaidia watu ambao wanapambana. Tunaye Kulinda One, si ndio eh?
Ndio, Kulinda One.
Maana mtandao wako mimi nimekuona kunaitwa Kulinda One.
Naitwa Kulinda One.
Okay, sawa.
Ndio.
Yuko vizuri mzee?
Niko safi kabisa.
New tajiri in town, si ndio?
Kwa kuwa umesema mimi nitabisha vipi sasa ndugu yangu?
Okay, maana ukisema bana sasa hivi mtu akiwa anatoa toa pesa tunamuita tajiri.
Ah, inategemea unatoaje lakini.
Okay.
Inategemea unatoaje na unatoa kwa lengo lipi.
Okay. Sawa. Mimi baada ya kuona zile clip nimejiuliza maswali mengi sana mara mbili mbili. Umeonekana kusaidia watu ambao pia wanapambana. Nimeona pia clip yako ambayo pia unamsaidia mama ambaye alikuwa anauza miwa, eh? I think pia ulitaka kununua ile miwa lakini ukamwambia bana haiwezekani, mimi nataka nikuongezee mtaji. Kwanza nataka kufahamu lengo hasa la kufanya wewe kile ambacho nimekiona unakifanya, sio kwa mtu mmoja, ni watu wengi sana. Kwa nini umeamua kufanya kwanza hicho Kulinda?
Unajua Bwana Roja, ni watu wengi hawajui siri iliyopo kwenye kutoa. Mimi nafanya vile nafaidika sana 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 sana. Yaani ninapokuwa natoa vile naingiza hela nyingi sana kwa sababu naijua ile siri iliyopo kwenye kutoa. Na kutolea mfano, mataifa makubwa yote ya duniani ambayo unajua ni mataifa makubwa, ukiangalia labda Marekani, China, nini, wote si wanatoa misaada. Mabilionea wote duniani si wanatoa misaada, wanasaidia watu. Na ushawahi kusikia wamefilisika? Haya, tukirudi hapa Tanzania kuna matajiri wengi ambao wanasaidia. Ukiangalia kama Mzee Rugumi, ukiangalia hata wakina Bakhresa au Kansela Salah, wote wanasaidia, wanatoa misaada kwa watu. Lakini hujawahi kusikia amefilisika. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba wanaijua siri iliyopo kwenye kutoa. Ina maana wakitoa ndio wanapokea. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nasaidia vile wapambanaji, kwa sababu na mimi ni mpambanaji natafuta, nikisaidia mpambanaji mwenzangu, napokuwa natoa vile na huwa napokea hela nyingi sana. Napata hela nyingi sana kwa sababu naijua siri iliyopo kwenye kutoa. Na ndio maana watu wanasema njoo nikufundishe siri iliyopo kwenye kutoa. Njoo ujue kwamba ukitoa utapokea. Njoo ujue namna ya kutoka nafasi uliopo kwenda nafasi nyingine kwa kitu kidogo tu kutoa. Kwa hiyo mimi nafaidika sana Roja kwenye swala kuingia kwenye swala la kutoa.
Mtu anaweza kujiuliza huyu jamaa na siri ambayo anaizungumzia ni siri ya namna gani ambayo yeye hataki kuizungumzia, na watu wengine wanaweza kaenda mbali zaidi wakasema labda jamaa anasaidia hii kitu kwa ajili ya kuna biashara zake anataka ziende, wakihusisha imani za kishirikina.
Sasa imani ushawahi kuniona mimi natoa kafara? Au ushawahi kuniona mimi nachinja au nafanya nini?
Sijasikia, ndio maana nimekuuliza.
Mimi natoa. Kwa hiyo lakini siwezi kuzuia mtu anachotaka kusema. Unajua nimesema freedom of speech, kila mtu anaweza kaongea anachotaka yeye kuongea. Lakini ukweli naujua mimi ninachokifanya na matunda yake nayaona, na baadhi walionizunguka au vijana wangu ambao nimewaweka darasani na nimewafundisha siri iliyopo kwenye kutoa, wanaona mafanikio ya kutoa. Umeona? Na kama ina maana basi na Marekani wanatoa makafara au wanafanya uchawi, China hata basi wote wanaotoa misaada wanatoa makafara. Kama ingekuwa kutoa misaada na kusaidia ni kutoa makafara. Wanasaidia au wanatoa kwa sababu wanaijua siri iliyopo kwenye kutoa. Unasikia kuna matajiri wengi wanakuambia mimi nimeanza kwenye kushona viatu. Kuna wewe wangapi unawajua wanashona viatu miaka 20 30 hawajawahi kununua hata kujenga chumba kimoja hawajawahi. Kwa nini wewe? Ina maana wewe ndio ulikuwa unashona viatu kwa 200,000 kiatu kimoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ina maana tu ni alijua siri iliyopo kwenye kutoa, akaanza kutoa kwa kidogo alichokuwepo nacho, ina maana tayari akaanza kusogea mbele, na sasa unakuta ndio hawa mabilionea tunaona. Ukiangalia mabilionea wote, 80% ya mabilionea tulioko nao Tanzania, wanasema wengine nimeanza si kushona viatu, wengine nimeanza si kuuza ice cream, si nimeanza nini. Haya, ni wangapi wanauza ice cream? Ni wengi wanauza ice cream lakini hawajafanikiwa. Kwa nini yeye ameuza ice cream? Maana ice cream zake ndio alikuwa anauza 300,000 ice cream moja. Hapana, ni kwamba alijua siri iliyopo kwenye kutoa, akaanza kutoa kidogo kidogo, na ndio maana mpaka sasa wanatoa. Ndio.
Sawa, mtu anaweza kujiuliza Kulinda why anasaidia watu ambao pia anawasaidia barabarani, ndugu zake maisha yao huko nyuma yakoje? Wa hili swali tunawajibu vipi?
Ndugu zangu mimi wako sawa na ninasaidia babani, sio kwamba napokuwa na wiwa kutoa ndio natoa. Ehe, napokuwa na wiwa kutoa pale natoa. Ndugu zangu mimi wako sawa, kila kitu kiko sawa. Yaani mimi ndugu zangu wote wako sawa.
Ndugu lawama, unajua kuna baadhi ya ndugu zako ambao pia wako sawa, lakini pia kuna baadhi ya ndugu zako wanaweza kukutana na clip kama hizo. Uje kukutana na lawama za namna hiyo kwa ndugu zako?
Sijawahi kukutana na lawama, kwa sababu mimi kama hata ndugu yangu akipata shida, Yaani sio kama mpaka tu apate shida. Mimi nikiwiwa kutoa hata kwa ndugu yangu na kwa mtu yoyote, sio ndugu yangu. Na alafu mimi siangalii ndugu sio yule uliyezaliwa naye. Mimi naamini ndugu ni mtu yoyote wa karibu na wewe, mtu yoyote ambaye uko naye karibu. Kwanza nasema Watanzania wote ni ndugu. Hata imani ya Kiislamu nasema Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo mimi ndugu kila mtu ndio, hata wewe Roger ni ndugu yangu. Kwa hiyo naweza nisimsaidie ndugu yangu wa damu nikamsaidia mtu mwingine. Au naweza nisimsaidie mtu baka nikamsaidia mtu nani ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo mimi ndio Tanzania wote ni ndugu. Kwa hiyo sasa Watanzania wote ni ndugu. Kwa hiyo mimi Watanzania wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo nao wasaidia pia ni ndugu zangu pia, kwa sababu wanahitaji kusaidiwa.
Okay.
Umeona? Ndio iko hivyo.
So unafaidika nini wewe?
Ndio maana Roger nimekwambia ijue siri iliyopo kwenye kutoa. Mimi nafaidika, ndio kwamba mimi nikitoa napata hela nyingi. Ndio maana unajua kunaona nimefilisika, natoa sana hela na napata hela nyingi, na ndio maana naendelea.
Wewe unazipata vipi hizo pesa ambazo unawasaidia watu barabarani?
Sasa ukijua hiyo siri iliyopo kwenye kutoa.
Siri gani ambayo hutaki kuisema hapo?
Sasa unajua Roger, tutakuja tutafaidisha watu ambao kuna wengine hawahitaji kuijua hiyo siri. Ndio maana nikasema njoo nicheki, tuingie darasani nikufundishe siri iliyopo kwenye kutoa. Nikuunganishe na watu ambao wamefanikiwa kupitia kutoa. Ndio maana nimekutolea mfano. Matajiri wote waliofanikiwa wanasema wamefanikiwa, wengine wanasema nimeanza kuuza kushona viatu. Roger, ni watu wangapi mwana wanashona viatu mtaani kwako miaka 20 na hajafanikiwa? Yeye alikuwa anashona viatu kwa milioni 2. Hapana, ina maana alikuwa anashona viatu kwa hiyo hiyo bei, kama ni 1000 ni 2000, ni buku ni jero. Lakini ameijua siri iliyopo kwenye kutoa, na ndio maana mpaka sasa anatoa. Umeona? Ndio mpaka sasa anasaidia watoto yatima. Mimi Roger, mimi nasomesha watoto yatima zaidi ya 180. Na wengine wanasoma shule ambao wanasoma mwanangu mimi. Binti yangu kabisa wa kwanza. Nampost post sana. Yaani wengine nawasomesha, yani ada namlipia binti yangu na ndio nawalipia wale. Kwa mimi ninapofanya vile sifanyi vile kwamba napoteza. Nikifanya vile ni kwamba nikiwatoa, kwa sababu unajua hizi hela ambazo tunawapa, kuna mtu ambaye ukimpa hela yani unakuwa umemvusha hatua kubwa sana. Hizi hela ndio wanapop mashampeni nili kwenye maklabu huko. Si ndio hizi hizi? Unakuta mtu unapop na ukitoka pale una bili ya milioni 3 milioni 4. Lakini hiyo milioni 3 milioni 4 ukitoa 500,000 ukasaidia watu hiyo milioni 2.5 au milioni 3 ukapop champagne umekosa nini? Kwa hiyo ina maana ndio hizi ambazo mimi ni lifestyle yangu kwamba mimi sitaki kufanya hiki, nataka kufanya hiki. Hiyo hela ambayo ningetumia labda kuonga wanawake, bora nimpe mtu anayepambana ambaye nikimpa hiyo hela itakwenda kumbadilishia maisha. Nakupa mfano. Kuna ile clip kama umeiona, nilikuwa nilimsaidia mama mmoja alikuwa anauza vibanio. Yule mama mtaji wake ilikuwa ni shilingi 8,000, 8,000 10,000 ndio mtaji wake. Ana mtoto mdogo, umeona, na anaishi Dar es Salaam, ana maana analipa nauli, achana na masuala ya kodi yao ni makubwa. Analipa nauli, anakula yeye na mtoto wake, alafu mtaji wake ni shilingi 8,000, anauza vibanio. Sasa yule huyo mtu ukimpa hata shilingi 50,000 au 100,000, utakuwa umebadilisha maisha yake kiasi gani? Kwa sababu kama mtaji wa 8,000 na anaishi Dar es Salaam, ukimpa mtaji wa 100,000 itakuwa sasa atapata na hela ya kusave. Ina maana tayari atauza, ina maana umemwongezea mtaji, atauza, atakula na atapata hela ya kusave. Pale pale tayari utakuwa umebadilisha maisha yake. Ukibadilisha maisha ya mtu na ya kwako, kwa nini yabadilike? Wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Lakini ukimfanyia, wanasema ukimfanyia mabaya ndio malipo ni hapa. Lakini ukimfanyia, wakisema ukimfanyia mtu mazuri hawasemi kwamba malipo ni hapa. Malipo ni hapa hapa. Ukimfanyia mabaya mtu, ukimfanyia mazuri ni hapa hapa. Kwa hiyo mimi malipo yangu ya kutoa nayapata hapa hapa. Kwa hiyo mimi nikitoa malipo yangu ni hapa hapa. Sisubiri mpaka sio nikifa kwa Mungu sio ndio Mungu atakuja kupata malipo kwa Mungu. Mimi napata hapa hapa. Napotoa na pale pale ndipo napopokea.
Kuna mindset za wabongo asilimia kubwa ukiangalia, nasoma baadhi ya comment, watu wanasema watu kama nyie wenye utoaji wa staili hii mara nyingi kuna kitu waga mnakihitaji. Mmoja kati ya kitu ambacho kinazungumzwaga ni kwamba mnatafuta nafasi kwenye jamii, labda let's say tunapoelekea kwenye uchaguzi, mtu anatengeneza mazingira kwamba anataka kugombea ubunge somewhere na nini, ndio maana anafanya vitu kama hivi. Wewe unakutana na vitu kama hivi?
Nishakutana navyo sana. Sio kitu kibaya kutaka labda kufanya kwa ajili ya kugombea ubunge au nini, lakini mimi sipo kwenye siasa wala hutokuja kunisikia nagombea sehemu yoyote. Mimi nafanya kwa faida zangu mimi mwenyewe. Yaani natoa ili nipokee. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili kwa sababu sio ya maslahi kwamba nikagombea ubunge, sijui nikagombea udiwani, hapana, hapana. Mimi siasa kwanza sipendi siasa. Yaani in short sipendi kabisa siasa, wala sipendi kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo mimi nafanya kwa maslahi yangu mimi kwamba natoa ili nipokee. Yaani na malipo yangu nataka niyapate hapa hapa duniani. Ili nikifika kwa Mungu, hayo itakuwa hiyo ni next, ni kesi nyingine.
Okay. Apart from kusomesha hao watoto, umeajiri vijana wangapi?
Maana mimi na kampuni 4 nimeajiri vijana zaidi ya 600 700 ambao ni wote wako kwenye payroll, kwamba kila mwisho wa mwezi wanalipwa mishahara.
Na wote unawalipa mshahara. Na kima cha chini cha mshahara cha mfanyakazi wako ni kiasi gani?
500,000.
500,000.
500,000 ndio kima cha chini cha wote.
Wote. Watu ngapi umesema?
Nadhani 600 mpaka 650 mpaka 700 hapo, kwa sababu kuna tumewa recruit, kuna watu wengine tumewaajiri sasa hizi.
Okay.
Kwa hiyo ni 600 mpaka 700. Kuna watu kama tulikuwa tunahitaji watu wengine kama 50 60, nadhani wamefika 700 sasa hivi.
Unapata faida kweli kwenye kampuni yako?
Sasa ningekuwa nawalipa nini sasa?
Mshahara, kimo cha chini cha mshahara 500,000 kwa hao wafanyakazi wa kawaida bado ambao pia wako top, sio?
Kuna watu mpaka milioni 2, milioni 2.5.
Wote wanapokea mshahara.
Wote wanapokea mshahara.
Okay. Ndugu zako na wenyewe pia unasaidia saidia kidogo, labda pengine kuwapa pesa, labda let's say mama na nini na vitu kama hivyo.
Kwa swala la mimi wazazi wangu kwanza nimewaweka kwenye payroll. Yaani kila mwisho wa mwezi, achana na matumizi ambayo natakiwa kuwahudumia kama mtoto wao. Nimewaweka kwenye payroll. Kila mwisho wa mwezi wazazi wangu wanapokea mshahara.
Wazazi wako.
Kila mwisho wa mwezi wazazi wangu wanapokea mishahara. Yaani nimewaweka kwenye payroll. Hiyo sio hela ya matumizi kwamba ile ya kumtunza kwamba mama bwana nauma mwanangu. Hiyo ni kwamba lazima kila mwisho wa mwezi anapokea mshahara kwa ajili tu. Yaani hiyo ni asante kwa sababu ameniweka duniani na amenifunza vizuri mpaka kufika hapa. Wao ndio wamenisababisha mimi kufika hapa. Wao ndio wameniambia bwana mwanangu, ishi na watu hivi, ishi na watu hivi, toa, jitahidi sana kutoa, mtu mwenye shida msaidie, Mungu atakusaidia na utafika mbali. Kwa hiyo lazima hii kile walichonipa ni kikubwa, ni zaidi ya pesa ambazo niko nazo. Kwa hiyo lazima kidogo niwarudishie. Hiyo si ni tofauti kwamba wengine wanasema kwamba mzazi si ana thamani yote ya fedha. Ndio ana thamani yote ya fedha. Mimi hiyo ni kwamba ni mishahara na hapa. Hiyo mishahara na hela ya matumizi ya kawaida, kwamba hiyo hela ya matumizi wanapokea kila mwisho wa mwezi.
Okay. Na wote babako na mamako.
Baba na mama wote.
Okay.
Nashukuru Mungu wote bado ni wapi na bado wapo duniani na wanaenjoy matunda ya mtoto wao. Nashukuru sana kwa hilo.
Na mshahara huo unawapa shilingi ngapi?
Sasa hiyo itakuwa asili yangu. Lakini ni digit kuanzia 6 kwenda juu.
Milioni 6.
Digit kuanzia 6. Kwa hiyo sitaki kusema ni ngapi, lakini ni digit kuanzia 6.
Okay.
Kuanzia 6 kwenda juu.
Okay. Sawa, hakuna ndugu, una ndugu zako wengine ambao pia hawafanyi kazi lakini unawalipa mshahara?
Wapo baadhi. Kuna wapo baadhi. Lakini mimi si encourage sana watu kutofanya kazi. Unajua bwana, ukisema tu mlipe ndugu asiyefanya kazi unamlipa tu, hawezi kufanya kazi, anajua tu mwisho wa mwezi mimi nitakupa kazi ufanye, ukimaliza nikulipe. Ndio nadhani nitakuwa nimekusaidia, pia nitakuwa nimekusaidia kitu, nimekuonesha kwamba fedha inatafutwa hiyo kote. Pia nitakuwa nimekupa experience kwamba bwana, najua nikikupa kazi nitakuwa nimekupa experience, nimekupa exposure. Pia nimekupa connection mpya, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wafahamu. Ina maana nikikupa kazi utafahamiana nao na maisha yako yataenda. Lakini nikisema niwe nakupa, tunakupa tu, wewe ndugu yangu nakupa, tunakupa. Ndio hawa mwisho wa siku nasikia ndio umesema ndugu lawama, ndio mwisho ndugu lawama. Siku ukija kusisha au siku umekufa au utaratibu umebadilika, wanaanza kusema oh, saizi hatusaidii. Saizi hatusaidii. Kwa hiyo lakini ukimpa, ukiweka kwenye misingi bwana, inabidi ufanye kazi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Hata siku ile kitu kikisitishwa, tayari anakuwa na experience, tayari anakuwa na exposure, tayari anakuwa anajua kwamba hela inatafutwa hivi. Kwa hiyo mimi mrija huu umefungwa, basi mimi nifungue huu. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Okay, sawa. Kulinda anamlipa baba yake na mama yake mshahara mwisho wa mwezi, kwa maana kwamba wazee wanaishi maisha mazuri, kwa maana kwamba wana mjengo mkali umewajengea, wanaishi pazuri, si ndio?
Washagajijengea wao. Yaani hiyo majengo makali washagajijengea wao.
No, yaani wewe ndio utakuwa uwajengee wakae sehemu nzuri.
Watari wanakaa sehemu nzuri. Yaani wao washagajijengea majengo makali, washagajijengea wao na wanakaa sehemu nzuri, na mama wanafanya na mama yangu mimi, wote wanafanya biashara. Mzee wangu alikuwa ni mtumishi wa serikali staafu, anafanya biashara sasa hivi. Mama yangu alikuwa ni tena mama anapiga. Huyu hapa mama.
Wow. Nice, nice.
Halo.
Halo,
Shikamoo mama.
salama za huko
Mamangu niko kwenye interview, basi nitakupigia mama.
eh?
Nipo kwenye interview hapa mamangu, nitakupigia.
Ah,
Labda kuna jambo la muhimu anahitaji, labda umsaidie.
kile wakina Helen wako hapo tuongee.
Na sipo nyumbani, sipo nyumbani, sipo nyumbani. Lakini nikirudi nyumbani nitakupa uongee na watoto. Sipo nyumbani sasa hivi.
Aya.
Haya.
Okay.
Haya, bye mama.
Safi sana, nimependa hiyo. Okay, sawa. Swali langu ni kwamba moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho kwenye mitandao, watu wanasema kwa nyie watu ambao pia mara nyingi mnatoa misaada kama hivyo ambavyo tunaona like mna rekodi na nini, kiimani hii kwako ikoje? Kutoa msaada same time unamrekodi mtu, watu wanadai labda pengine hii kama unakuwa kama unamdhalilisha mtu, hii unaiangaliaje wewe?
Hiyo Roja, unajua ni kila mtu anaangalia kwa jicho lake. Kwa sababu nisinge rekodi usingejua kama kuna watu wanateseka. Mimi Roja nakwambia kuna watu hawajui kama kuna watu wanaweza wakaishi kwa shilingi 10,000. Yaani kwa mtaji wa shilingi 10,000. Yaani kuna watu hawajui. Kwa hiyo ukirekodi vile ukamuonesha kwamba huyu yupo kwa shilingi 10,000 na anafanya biashara na anaishi. Kuna watu wengine wamekata tamaa. Unakuta kabisa alikuwa na biashara kubwa, biashara imeshuka. Wanakata tamaa, wanajiua. Lakini wanasahau kwamba kuna watu ambao hawajawahi kushika hela ambazo wewe umewahi kuzishika. Umeona? Na pia hawajakata tamaa, bado wanapambana. Kwa hiyo unarekodi vile kuwakumbusha watu kwamba bwana, kuna wewe unakula maini, lakini kuna watu ambao ukiwapa tu shilingi 50,000 au 100,000 unakuwa umebadilisha maisha yao. Kwa hiyo unafanya vile kuwakumbusha watu. Na saa hizi ulimwengu umerudi kwenye social network, sio kama zamani. Kwa hiyo tunafanya kama tu nanili serikali inatoa misaada na inarekodi. Marekani China wanakupa misaada na wanarekodi, wanatangaza kwenye vyombo vya habari. Mimi nimekosa nini kufanya vile? Kwa sababu ndiko ulimwengu, yaani lazima tuende na ulimwengu unavyotaka. Ndivyo ulimwengu, ndiko ulimwengu uliko. Sasa tuko kwenye ulimwengu wa AI. Kwa hiyo lazima tuende ulimwengu unavyotaka.
Msaada wako upi zaidi bora kwako? Kutoa msaada barabarani kwa watu wasiojiweza ama kutoa sadaka kanisani?
Kutoa kwa watu wasiojiweza.
Ndio kwako ni beta.
Mimi ndo kwangu huwa ni ibada bora kuliko.
Huna imani ni kutoa msaada kanisani? Ama kutoa sadaka kanisani?
Sio kwamba sina imani, lakini mimi kwangu mimi naona ibada bora ni kumpa mtu ambaye akiniambia asante yake itaniongezea kitu mfukoni kwangu. Kwa sababu hiyo hela mimi naweza kumpa rafiki yangu. Kuna rafiki yangu hata nikimpa milioni 2, atakwambia huyu fresh mwanangu, hela noma unyama. Ni kwamba hiyo milioni 2 sio kwamba inaweza ikawa inamsaidia kwa saizi, lakini milioni 2 kazishika nyingi sana. Kwa hiyo hata haina thamani yake. Lakini kuna mtu ukimpa shilingi 50,000 atakwambia Mungu akusaidie, au atakwambia dua njema. Umeona? Unakuta ana miezi 6 au mwaka hajawahi kushika 50,000. Niambie ukimpa 50,000 atakwambia dua gani? Kuliko kumpa mtu ambaye unampa milioni 2, milioni 3. Mwisho wa siku, yani hizo milioni 3 ni kwamba kila siku, yani ni kwamba ndio unampa hiyo anaenda kuipeleka bar, ana pop champagne na zinaisha na fresh, na kesho unajua anapata nyingine. Kwa hiyo mimi naona kuwapa watu wanaohitaji. Kwa sababu tu naijua siri, na mimi napata hela sana kwa sababu nasaidia watu wanaohitaji. Juzi Roja, kama kwambia, nilikuwa nagawa furniture za nyumbani kwangu. Kuna nyumba moja ambayo nilikuwa sijaishi muda mrefu, nilikuwa nimewapa watu. Kuna washikaji zangu ambao nilisoma nao miaka ya nyuma. Walitoka mkoa, walikuwa wanakuja Dar. Hawana sehemu ya kufikia. Walipata mchongo hapa, hawana sehemu ya kufikia. Kwa hiyo kuna nyumba yangu ilikuwepo tu, nikaambia wakae pale.
Niko sehemu gani hiyo nyumba?
Ilikuwa Mbezi chini. Kwa Zena kwa pembeni. Kwa hiyo wakakaa pale, wamekaa karibu miezi 8 9. Kwa hiyo baadaye wakajipata fresh, maisha yao saizi safi, kila mtu akaenda kwenye mambo yake, mtu akaenda kukaa kwenye nyumba yake fresh. Kwa hiyo ile nyumba zile furniture zilizokuwemo nikataka kuzibadilisha kwa sababu nilikuwa nimezichoka, pia zilikuwa zimekaa muda mrefu, almost miaka kama 3 hivi. Kwa hiyo nikazitoa zote furniture za ndani zote, nikagawa zote bure kabisa. Bure zote nikagawa, nikanunua furniture nyingine nikaweka. Saizi ndio watoto wangu wako pale. Na the last time watoto walikuwa kwa mama, saizi watoto wako pale Mbezi. Ndio maana mama amepiga simu hapa anasema najua uko, nadhani uko nyumbani niongee na watoto. Umo. Wewe kwa
Sawa, sasa hivi kwa haraka haraka mtu akikuona hivi unavyotoa msaada, anaweza kujiuliza mara mbili mbili, Kulinda ana maisha mazuri, unamiliki nyumba ngapi hapa mjini na gharama zake kama litakupendeza zaidi, na gari ambazo pia unamiliki, kwa sababu najua hapa begi litakuwepo kubwa sana.
Alafu kwanza mimi sio mpenzi sana wa magari. Yaani mimi sio fan sana wa magari. Mimi ni fan sana wa real estate. Mimi nafanya real estate na apartments ambazo zipo na Tanzania, Kenya na Uganda, na apartments nyingi sana. Nyingi nadhani ni kuanzia mbili kwenda mbele. Na ukifanya issue ya real, unajua kuna real estate na nyumba za kupangisha. Nyumba za kupangisha ndio unakuwa na nyumba 3 4, lakini real estate unaelewa maana ya kuwa na real estate. Kwa hiyo mimi nafanya biashara pia ya real estate. Kwa hiyo na nyumba nyingi sana. Ambazo nyingine unakuta na hapo washikaji zangu ambao unakuta wakitoka mkoa hawana sehemu ya kufikia, kwa hiyo naambia kaeni hapo kwa muda kadhaa ili wachangamke akili, sio kwamba nawapa kwamba kaeni mpaka mtapojisikia kuondoka. Naambia kaeni mwaka mmoja hapo. Unajua mwaka mmoja kama umekuja da una ramani zako, una mambo yako yanaenda, ina maana tayari utakuwa ushajipata. Nakupa interview kwamba usave kodi ili uende baadaye uende ukakae kwenye nyumba ambayo unafanyaje, ambayo unataka kwenda kukaa. Kwa hiyo kama ile ambayo nimebadilisha furniture, ina maana nilikuwa niwapa watu bure wamekaa almost miezi 8 au mwaka. Kwa hiyo walivyotoka pale tayari wametoka na maisha yao, kila mtu yuko kwake na kila kitu. Kwa hiyo zile furniture nikaamua nigawe, ninunue furniture nyingine. Yeah.
Sawa, nice plan. Plan yako kubwa kabisa kwenye hili ni nini?
Yaani baadaye kwamba bana mimi nafanya hivi ili vijana wawe 1 2 3, labda pengine plan yako ni nini?
Plani yangu kubwa ni kuhakikisha vijana wote tunapata hela. Yaani hicho mimi ndio faraja yangu kubwa. Mimi faraja yangu kubwa ni kuhakikisha yani watu walionizunguka. Unajua Roja, hamna feeling nzuri kama umezungukwa na watu ambao wote wamejipata. Ambao mkiingia sehemu amwanzi kudiscuss kwamba tuanze kuchanga bili, yani mmekula au mmekunywa, mnaanza wakati wa bili mnaanza kuangaliana. Unajua wakati wa bili mnatoa kadi, mnalipa, mambo maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi plan yangu ni kuhakikisha vijana wote wote na watu wote wanakuwa na hela. Ndio maana nakwambia njooni mjifunze siri iliyopo kwenye kutoa. Marekani inatoa, ndio maana imekuwa ni bara lenye nguvu Tanzania nili duniani. China inatoa misaada, nasikia msaada wa watu wa Marekani, si China imetoa. Wanatoa kwa sababu wanaijua hilo siri. Matajiri wote tunatoa ili kwa sababu tunaijua siri. Ndio maana tunajitahidi, tunatoa kila siku na tunawafundisha watu kwamba njooni mjifunze siri iliyopo kwenye kutoa, ili mtoe na nyie mfanikiwe. Hamna mtu kafanikiwa kusema tu alikuwa anashona viatu. Umeshona viatu milioni 8 au kiatu ulikuwa unashonea 600,000. Ina maana ni hizi 500 na 1000, lakini ulikuwa unajua siri ilipo kwenye kutoa. Umeshona kiatu cha 1000, umetoa 500 na umepokea. Kwa kutoa kuna siri kubwa sana ambayo ipo kwenye kutoa. Ndio maana watu wengi, matajiri wengi wote wanatoa.
Ulisha kusaidiwa kwenye maisha yako?
Kusaidiwa nishawahi kusaidiwa.
Okay.
Lakini sio fedha, lakini kusaidiwa, misaada ni mingi. Unajua unaweza hata ukiingia ofisini kwa mtu akakuendo vizuri, akakupa service kwa muda, pia amekusaidia. Kwa hiyo kusaidiwa, kila mtu anasaidiwa, na mimi nishawahi kusaidiwa.
Sawa, neno kwa vijana ambao pia wanakutizama sasa hivi as moja kati ya vijana ambao unasaidia. Unamwambiaje kijana ambaye pia leo unaweza kumuona sehemu ya bata na pop yuko na watoto wa kike, at the same time pia kuna kijana ama kuna mtu ambaye yuko barabarani anapambana, maisha ni magumu na anahitaji msaada. Neno kwako.
Mimi nikwambia tu vijana, kupop champagne sio kitu kibaya. Unajua kila mtu ana lifestyle aliyoamua yeye kuishi. Yeah, akipop champagne ni sawa, it's well and good, ishi. Kwa sababu maisha ni we live once, maisha ndio haya haya. Kwa hiyo kupop champagne fresh, wewe ishi maisha yako. Lakini mimi naongea na vijana ambao wanahitaji kufika mbali. Unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuishi maisha mazuri, kwenda sehemu unapopataka, kula kitu unachokihitaji, kuendesha gari unalotaka. Njoo nikufundishe siri iliyopo kwenye kutoa. Na mifano ni mifano hai. Mimi naongelea vivid example kwa sababu mifano hai inaonekana. Wote waliofanikiwa wanatoa. Wote ukiona Ruguma wanasomesha watu karibu 1000 yatima, karibu 1000 kila siku wanatoa misaada. Ukiangalia sijui matajiri wote wanatoa. Kwa hiyo wanaijua siri iliyopo kwenye kutoa, na ndio maana kila siku wanaendelea kutoa, kila siku wanaendelea kutoa. Kwa hiyo kutoa, kuna kutoa na kugawa. Kwa hiyo njoo usigawe, utoe. Njoo nikufundishe siri iliyopo kwenye kutoa. Ndio maana nakwambia njoo niwafundishe siri iliyopo kwenye kutoa, tukae darasani niwafundishe siri iliyopo kwenye kutoa ili utoe ufanikiwe. Mimi napenda vijana wote tufanikiwe. Vijana wote waendeshe magari mazuri, vijana wote waishi sehemu nzuri, vijana wote wasafiri. Mimi kama hapa nilikuwa mimi hapa nadhani mwezi wa finali ya vilabu vilani, finali tarehe 13 mwezi wa 7 ya nani kombe la dunia la vilabu. Na maana nakwenda Marekani kwenda kuangalia mpira. Kwenda kuangalia tu finali, naenda kuangalia finali afu narudi. And then next year tena narudi tena Marekani kwa ajili ya kwenda kuangalia kombe la dunia. Hiyo nitaangalia mechi zote, na maana 30 nitakuwepo kwa mwezi mzima naangalia mechi mpaka finali alafu narudi Bongo. Kwa hiyo ni kila mtu ana uwezo wa kufanya ya kuishi maisha hayo. Kila mtu lazima aishi maisha hayo. Ni issue tu kwa kujua uje unapita wapi. Na watu na wengi wanasema oh, kupata maisha mazuri lazima upate mtu sahihi. Kwa nini wewe usiwe sahihi ili watu wengine wakajifunza kupitia wewe? Kwa sababu kama huyo unayemtaka awe sahihi ili uweze kufanikiwa, yeye amekuwa sahihi. Kwa nini wewe usiwe sahihi ili na wewe ukawa daraja kwa watu wengine? Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nawafundisha wewe mtu mwenyewe unaweza ukawa sahihi. Njoo ujifunze kwamba hey, kutoa hivi na hivi unakuwa sahihi, na maana na watu wengine nyuma unakuja kuwashika mkono wa bwana, fanya hivi, tufanye hivi, tupite hapa, tupite hapa, tufanikiwe. Kwa hiyo mimi kiu yangu na matamanio yangu makubwa kuona vijana wengi wanafanikiwa East Africa wote tunakuwa tuna vijana wanafanikiwa Tanzania, kwa kunakuwa kuna vijana wanafanikiwa. Kwa hiyo nione, nitafute, tukae darasani nikufundishe namna gani siri iliyopo kwenye kutoa.
Kijana ambaye anakutizama sasa hivi anakuona umefanikiwa na anahitaji msaada wa mtaji wa milioni 50, unaweza kumpatia?
Inategemea anafanya nini. Kuna mtu mwingine hana biashara yote afu anakuambia nipe mtaji. Yaani hujawahi kufanya biashara, huna biashara yote afu unasema nipe mtaji. Hata benki ukienda kukopa, si lazima wakwambie huku unafanya biashara gani. Biashara umefanya kwa muda gani? Umeona? Hauwezi kuwa kwamba unaenda kwamba kukopa hujawahi kufanya biashara. Kwa Kwa hiyo mimi mtu nayemsaidia hizo kutoa milioni 50, milioni 80 natoaga sana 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 kwa watu. Lakini nakupa, je, wewe unafanya nini? Kuna kitu unakifanya? Unafanya labda nimefanya biashara saizi nimekwama, nimeagiza container nimekwama. Kwa hiyo nahitaji ni push kiasi kadhaa alafu nakupa. Lakini uweze kuniambia kama nahitaji nanili milioni 50 milioni 20, hey, unafanya biashara gani au ushawahi kufanya biashara gani? Hamna. Unafanya nini? Nipo nyumbani. Hapana, hiyo siwezi kufanya.
Watu kama nyinyi mara nyingi mkionekana kwenye mitandao mnatoa misaada hivyo, wadada huwa ni mkubwa sana. Unapata usumbufu huo?
Oh, sumbufu kwa kawaida sio, nishazoea, ni mambo ya kawaida tu. Na lakini wanakuja vingine, lakini mimi na waendo tofauti na tunaishi vizuri tu.
Ah, kwa hiyo wanakusumbua. Okay.
Namna gani unawaendo unaishi nao. Kwa hiyo mtu akija mbeo unambadilisha, unamwambia fresh na maisha yanaendelea.
Okay. Thank you so much, bro.
Easy easy easy.
Okay, poa poa.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.